Kututokea. Unatoka kwenu unaenda nchi jirani ama maeneo mengine tofauti, ukidhania kwamba kwa sababu vile watu wa kwetu wananijua ndio maana wanaweza kuwa wananichukia. Unaenda kule unapata maadui pia wanakungojea kule. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unashindwa hata huyu hatutoki nyumba moja, hanilishi hanivishi, chuki ya nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vita ya nini? Mbona ananipiga vita na hanivishi? Mbona ananichukia, ananionea wivu na hakuna kitu anachopatia? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mambo haya yapo maana tunaishi katika ulimwengu ambao umejaa dhiki nyingi, na huu ulimwengu ni udhihirisho tu wa mambo ambayo yanatendeka katika roho. Amen.
Amen.
Ni udhihirisho wa vitu ambavyo vinakaa rohoni. Ndiyo maana ukiangalia katika maandiko kwenye kitabu cha Mwanzo pale Mungu alipokuwa anaumba, anasema kwamba nchi ilikuwa ukiwa na utupu, kisha akataka sasa kuumba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akasema kwamba na kuwe nuru, alafu ikawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ilikuwa imefichika mahali na ikadhihirika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ilikuwa ipo, lakini sasa haikuwa inaonekana. Akasema kwamba na kuwe nchi kavu na bahari, vikawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nchi kavu ilikuwa, lakini kilichokiwa kinaonekana ni maji matupu kila mahali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndipo Mungu akaamurisha kwamba acha nchi kavu pia ionekane, ikaonekana. Amen.
Amen.
Udhihirisho wa vitu ambavyo viko rohoni. Sasa hata leo napotoka kwetu kule Kilifi, nikimbie nifike Lamu, niseme kwamba ninaenda kujificha na watu wanaonionea wivu wa mbari yetu, wa ukoo wetu, wa kabila letu, bado kuna roho ambazo ziko huko angani zinaniangalia, zinanichunguza, zinaniona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zinaweza zikanifikia mahali popote pale nilipo. Amen. Hii roho inaweza ikapeperuka ikaenda, ukadhania kwamba unatoka hapa unasema kwamba ai, nimechoka na hii Kenya, maanake kila nimejaribu maeneo yote, lakini kila mahali nitakapoenda nakutana na maadui. Acha nipande ndege niende Amerika, inakungojea airport, lakini si ya hapa Kenya, huko mbele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukishuka tu hatua chache mbele unakutana na mtu amekujia sura, unashindwa tulionana wapi ndio amenikasirikia. Amen.
Amen.
Sasa kwa sababu ya hayo tunataka kujifundisha mambo ya rohoni huko. Amen.
Amen.
Kuna vitu ambavyo vinadhihirika kwa mifano kadha wa kadha, na leo tunataka kuangalia unyama ndani ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwanadamu yule kamili anastahili kuwa anawaza karibu na wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kama si sawa sawa na wewe, lakini mnakaribiana kimawazo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini unaweza shangaa unakaa na mtu lile analoliwaza ni la uharibifu na ni mahali kwa kuwa mtengenezi. Shindwa chenye kinamfanya awaze uharibifu ni nini? Amen. Unakaa na mtu unatamani mtembee katika uwazi na nuru, lakini yeye anatamani kutembea katika kujificha ama giza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unashindwa, mbona huyu pia anakaa hivi? Amen.
Amen.
Sasa kunazo roho ambazo huwa zinaingia watu, zinabadilisha utu na kumfanya kuwa huyu mtu awe mnyama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumfanya huyu mtu aanze kuonekana na mwili wa binadamu ama wa mtu, lakini ndani tabia na mienendo inakaa kama ya mnyama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hizi roho zinatenda kazi. Yesu Kristo alipokuwa hapa duniani akifundisha, kafikia wakati fulani akawa anaeleza kuhusu mtu mmoja ambaye atakuja duniani ama ataonekana, atadhihirishwa duniani, anaitwa mpinga Kristo. Na akaeleza kwamba huyu atadhihirishwa wakati wa siku za mwisho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini akaendelea pale mbele akasema kwamba hata sasa hiyo roho inafanya kazi kwa siri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu ukisoma kitabu cha Ufunuo kinamweleza ama kinatoa picha ya mnyama, kinaeleza kuhusu mpinga Kristo, lakini kila picha inayoonyeshwa anakuja kwa mfano wa mnyama. Wazungu wanasema the beast. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anakuja kwa picha nyingine ya joka, the serpent. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ndio mpinga Kristo. Sasa ni roho ambayo inavaa mwili. Bwana Yesu asifiwe. Alafu sasa inafanya mambo ama inadhihirisha tabia fulani fulani, aidha katika mtu ama katika kundi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hayo ndio nataka tuyaelewe. Ukishayaelewa hayo, najua kwamba utajua kwamba unapigana na nini katika ulimwengu huu wa roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe uliyeokoka katika ulimwengu huu wa roho, kuna kitu gani kinapingana na wewe? Kuna kitu gani ambacho kinashindana na wewe? Bwana Yesu asifiwe. Na kinadhihirika kwa namna gani? Amen.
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 Tusome katika kitabu cha Ufunuo mlango wa 17. Tuanzie mstari ule wa kwanza, teremke huko mbele. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana mlango wa 17.
Kitabu ni cha Ufunuo wa Yohana mlango wa 17 mstari ule wa kwanza nasema, akaja mmoja wa wale malaika saba wenye vile vitasa saba, akanena nami akasema, njoo huku nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi, ambaye wafalme wa nchi wamezini naye, nao wakaao katika nchi wamelevywa kwa mvinyo ya usherati wake. Akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana.
Akanichukua katika roho mpaka jangwani, na nikaona mwanamke aliyekaa
Ameketi juu ya mnyama mwekundu sana,
ameketi juu ya mnyama mwekundu sana,
mwenye kujaa majina ya makufuru,
mwenye kujaa majina ya makufuru, mwenye vichwa saba na pembe 10.
mwenye vichwa saba na pembe 10. Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau
Na mwanamke huyu alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu.
na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu, na kito cha thamani na lulu, Naye alikuwa na kikombe cha dhahabu
Naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake,
mkononi mwake, kilichojawa na machukizo
kilichojaa na machukizo
na machafu ya usherati wake,
na uchafu wa usherati wake.
Na katika kipaji cha uso wake,
Na katika kipaji cha uso wake
palikuwa na jina limeandikwa,
palikuwa na jina limeandikwa, tafsiri Babeli mkuu, mama wa makahaba, machukizo ya nchi.
siri, Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Nikamwona yule mwanamke amelewa kwa damu ya watakatifu
Nikamuona yule mwanamke alikuwa amelewa kwa damu ya watakatifu
na kwa damu ya mashahidi wa Yesu.
na kwa damu ya mashahidi wa Yesu.
Nami nilipomwona nikastaajabu ajabu kuu.
Nami nilipomwona nikastaajabu ajabu kuu.
Na yule malaika akaniambia,
Na yule mwanamke malaika akaniambia, kwani kustaajabu?
kwani kustaajabu? Nitakuambia siri ya mwanamke huyu na ya mnyama huyu amchukuaye mwenye vile vichwa saba na zile pembe 10.
Na ya mnyama huyu achukuaye vile vichwa saba na pembe 10.
Yule mnyama uliyemwona alikuwako, naye hayuko,
Sikiza sasa mstari wa 9. Yule mnyama alikuwako, yuko,
naye hayuko, naye yu tayari kupanda kutoka kuzimu
naye hayuko, naye yu tayari kupanda kutoka kuzimu na kuenda kwenye uharibifu.
na kwenda kwenye uharibifu. Na hao wakaao juu ya nchi wasioandikwa
Na hao wakao juu ya nchi wasioandikwa majina yao
majina yao katika kitabu cha uzima tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu, wastaajabu wamwonapo yule mnyama ya kwamba alikuwako naye hayuko, naye atakuwako.
Wanastaajabu wanapomwona yule mnyama kwamba alikuwako kisha hayupo, alafu wanamuona tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endelea.
Mstari wa 9. Hapo ndipo penye akili zenye hekima, vile vichwa saba ni milima saba inayokalia mwanamke huyo, navyo ni wafalme saba.
Endelea. Endelea.
Watano wamekwisha kuanguka na mmoja yupo, na mwingine hajaja bado, naye atakapokuja imempasa kukaa muda mchache. Na yule mnyama aliyekuwako naye hayuko, yeye ndiye wa nane, naye ni mmoja wa wale saba, naye aenenda kwenye uharibifu. Na zile pembe 10 ulizoziona ni wafalme 10 ambao hawajapokea ufalme bado, lakini wapokea mamlaka kama wafalme muda wa saa moja pamoja na yule mnyama.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unasikia kuna mnyama anatajwa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu mnyama ana majina mengi. Bwana Yesu asifiwe. Alafu juu ya hayo majina pia amebeba makufuru. Makufuru ni nini? Makufuru ni nini? Steven. Matendo mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwingine ambaye anataka kujaribu, sema hata Kizungu ama Kikweli. Bwana Yesu asifiwe.
Jaribu mambo ambayo hayampendezi Mungu.
Jaribu mambo ambayo hayampendezi Mungu, chukizo. Mwingine anayetaka kujaribu,
Nitajaribu.
jaribu.
Ni kwenda kinyume na matarajio ya mema.
Ukaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwenda kinyume na matarajio mema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Makufuru ni mambo ambayo ni chukizo mbele za Mungu, ni ukaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwenda kinyume cha makusudi ya Mungu. Mungu amesema kwamba wewe unastahili kuishi hivi, unaishi tofauti na hivyo. Sheria inakwambia kwamba haustahili kufanya hivi, wewe unafanya hivyo. Abomination. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mambo ambayo hayafai mbele za Mungu ni chukizo. Mambo haya ukiyaona ama yakitajwa kwako, yanakuwa tenganishi ama yanakuwa kizuizi cha wewe kukaa mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa huyu mwanamke ama huyu mnyama amejaa makufuru tele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani mambo yale ambayo yamemzunguka ni mambo Yote ambayo hayampendezi Mungu. Kama watu wanasema kwamba tunastahili kumwabudu Mungu, yeye anasema kwamba Mungu hastahili kuabudiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama Biblia inasema kwamba usitoe damu ama usitoe kafara ya mtu binadamu kama kafara, yeye anasema kwamba hiyo ndiyo nzuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Makufuru. Sasa roho hiyo ya yule mnyama ilikuwa, Biblia inasema, alafu ikapotea, kisha mara ikaonekana tena. Bwana Yesu asifiwe. Ilipopotea ilikuwa imeenda wapi? Katika huo mstari wa karibu na mwisho hapo, mstari wa rudia 8.
Yule mnyama aliyemwona alikuwako, naye hayuko, naye yu tayari kupanda kutoka kuzimu na kwenda kwenye uharibifu.
Naye yu tayari kupanda kutoka kuzimu kufanya nini?
Kwenda kwenye uharibifu.
Kwenda kwenye uharibifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwamba hii ilikuwa ni roho ambayo ilitenda kazi katika dunia, hasa katika wana wa ufalme wa Mungu, ikawatafuta watu wa Mungu ili kwamba iwatese, iwateke na iwafanye kuwa watumwa wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kuwaambukiza ama kuwajaza yale makufuru ambayo imebeba. Amen.
Amen.
Na kwa kipindi fulani ikaja ikatupiliwa mbali ama ikaangushwa, ikatolewa katikati ya wanadamu. Kufika hapa nikawa najaribu kufikiria ilitokaje na ilienda wapi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ilishuka kuzimu, maana roho mpaka leo ya mapepo inapokemewa huwa inamtoka mtu lakini haifi. Bwana Yesu asifiwe. Inaweza ikajeruhiwa kwa jinsi gani? Kwa kupungukiwa na zile nguvu zake. Wakati huo unasema kwamba naita moto kutoka mbinguni uje juu yako wewe roho. Inapunguzwa nguvu zake ile roho ya Ibilisi, lakini haiwezi kufa. Kwa hivyo inaenda mahali kuuguza majeraha yake, inaenda mahali ambapo itaendelea kutulia, kutafuta kuongeza nguvu, alafu ndipo inaporudi tena. Ndiyo maana Biblia katika Agano Jipya inasema kwamba roho imtokapo mtu huenda ikazurura zurura, kisha ikarudi tena mahali pale kuangalia. Umelisoma hilo neno? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa wakati imejeruhiwa, haina nguvu za kuendelea kukaa pale mahali, haina nguvu za kuendelea kukaa ndani ya huyu mtu, lakini inatoka kwa amri ambayo imekuja kwa jina la Yesu. Inatoka, imejeruhika, imedhoofishwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ila haikufa. Inaenda inatafuta mahali pa kukaa, ikae. Imetupwa shimo la giza, imetupwa baharini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisoma maandiko katika kitabu cha Ufunuo kinakwambia kwamba akaona yule mnyama tena, huyu Yohana akachukuliwa katika roho na akaona yule mnyama anachimbuka, roho ya yule mnyama inachimbuka tena kutoka kuzimu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu akaona tena mnyama mwingine anachimbuka kutoka baharini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hizo roho maana zilikuwa zimetupiliwa kule, lakini hazikufa, maana zinangojea muda wake. Amen.
Amen.
Sasa zinapoenda kule, ndio ile sehemu ya kwanza kwamba alikuwa yupo akatoweka. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hakuwa, alikuwa alafu hakuwa, kisha tunamuona tena. Bwana Yesu asifiwe. Wakashangaa hawa watu ambao wanakaa katika mwili, wanajiuliza, mbona hii roho ama huyu mnyama tulimuona alafu akapotea, hivi amerudi tena? Tulimuona akawa amejeruhika, lakini saa hii anaonekana amerudi tena na nguvu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio hapo. Amen.
Amen.
Sasa katika maisha yetu tunakaa hapa duniani.
Inapochimbuka tena kutoka kule kuzimu, Biblia inasema kwamba huwa inawaendea wana watakatifu kufanya uharibifu kwao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo inakuja kutafuta mahali kwa kuingia, iingie. Amen.
Amen.
Ikishaingia pale ndani, inafanya yale makufuru ama inaambukiza yale makufuru ambayo ilikuwa imebeba. Kama ilikuwa imebeba zinaa, inabandika hapo ndani. Kama ilikuwa imebeba uongo, inawekelea hapo ndani. Kama ilikuwa imebeba wizi, inawekelea hapo ndani. Kama ilikuwa imebeba uuaji, inawekelea hapo ndani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa wakati mtu binadamu wa kawaida ameingiliwa na hii roho, imekaa ndani yake, ndipo tabia, mienendo na muonekano wake unaanza kubadilika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ulikuwa mnatarajia huyu mtu ni muungwana mpole, sasa anaanza kuwa mtu mkaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akiambiwa jambo hasikizi, anaanza kuwa mtu mshindani, yaani hataki kupitwa, kila la kwake ndiyo la sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui kama ushakutana na watu kama hawa. Msipokubaliana na la kwake, hayupo pamoja na nyinyi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ulikutana nao? Na hivyo ndivyo alivyokuwa Lucifer, aliyekuwa amepewa mamlaka katika mbingu, kwamba yeye alikuwa kama malaika mkuu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akafika mahali akaingiwa na hiyo roho ya ukaidi, akasema sasa mimi siwezi tena katika umri huu, siwezi tena katika hali hii niendelee kumtumikia mtu mwingine, ninataka kutumikiwa na mimi. Kwa hivyo yule ambaye atanisikiza mimi tutakuwa pamoja, lakini kama huwezi kunisikiza mimi, wewe hauko upande wangu na nitakaa kivyangu. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka leo hii kuna watu ambao unajaribu kumkaribia, unamwambia jambo, lakini kama hakubaliani nalo na wewe hukubaliani na la kwake, basi wewe si rafiki yake tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inakuwaje? Sisi ni wanadamu na tumeokoka. Maandiko inasemaje? Tuchukuliane sisi kwa sisi. Sasa kama ni kuchukuliana sisi kwa sisi, mama, nikuchukulie wewe kila siku, huwezi nichukulia na mimi eh? Juzi niliongea na kukuudhi, ukaniambia sawa, najua tu wanadamu mara nyingine midomo huteleza, ulikosea, lakini ninakusamehe. Lakini ikifika upande wako, umechokoza simba. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii roho inapoingia mtu inambadilisha, anaanza kuwa kitu kingine, sio vile ambavyo unamjua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anaanza kuwa na tabia za kinyama. Tunajua tabia za wanyama. Kwa mfano hivi, mmoja wetu sisi tukawa vidigidigi hapa ndani, alafu mmoja wetu akageuka kwa simba, matarajiaje? Eh? Bwana Yesu asifiwe. Tutakuwa na urafiki? Kwa nini? Eh? Simba kila anapoona hivi anaona chakula, haoni rafiki. Bwana Yesu asifiwe. Haoni kwamba huyu ni mnyama mwenzangu, anaona chakula. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hizi roho zinaingia, alafu zinaingia na mifano ya wanyama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikiingia kwa mfano wa roho ya simba, inambadilisha huyu mtu, anakaa na muonekano wa simba na tabia za simba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kisoma hicho kitabu cha Ufunuo 18 mstari wa 4. Ufunuo.
18 mstari wa 4. Kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni
Kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake, enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake,
ikisema, tokeni kwake, enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapigo yake.
wala msipokee mapigo yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani ameonekana huyu mnyama ameingia, amekuja duniani. Sasa watu ambao wanakaa karibu naye watashirikishwa dhambi zake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana amejawa, amezungukwa na makufuru. So Mungu wa mbinguni akawa anasema, ondokeni kwake enyi watu wangu, sije mkashirikishwa dhambi zake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu gani? Mungu alikuwa anajua kabisa wakiendelea kumsikiliza huyu mnyama, then watakuwa kama yeye mnyama. Sijui kama ninaongea na mtu.
Amen.
Ukiendelea kumruhusu huyo mnyama kukaa ndani yako, basi utakuwa kama yeye mnyama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka watu ambao wamechangamka, ndio maana nitakuuliza maswali magumu magumu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivi nimeuliza tabia za simba, turudi wanyama wengine tu wadogo wadogo. Nani anajua tabia ya paka? Paka. Watu wachangamke wanijibu. Sema ile unajua. Hakuna ajuaye. Morris peke yake. Jaribu.
Paka iko na upole mwingine wa kujifanyisha.
Hakuna upole, lakini ameongeza wa kujifanyisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si mpole, lakini ana upole wa kujifanyisha. Kwa hivyo kama kuna mnyama ambaye anaweza akapretend kwamba ni rafiki ya kwako, paka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mkanyage mkia. Next. Anafanyaje? Anakuuma ama akukware. Ushaiona paka ametembea kwa zile nini zake kuna kucha, lakini hebu jaribu kumchokoza akugware, utadhania ametumia majembe na vipanga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hata ukikaona kanatembea hivi unaweza kosa kuziona hizo kucha zake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini acha akugware akasirike, uone kama hazitaonekana hizo alama kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Sasa mtu anapoingiliwa na roho ya paka ndani yake, anaanza kubehave hivyo, anakutafuna vizuri, lakini kesho mkija mkikaa pamoja, hautadhania yeye ndo alienda kule akaenda kukutafuna. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni muungwana kabisa, mpaka ukisikia kwamba Samson ni mrefu, watu warefu wanapenda kupiga manake. Lakini hebu jamani, hivi mletewe kesi hapa ya mtu kama wafupi pia ni wachokozi. Amen. Sasa niletewe kesi ya mtu kama Mzee Kombe, kama Ben, watu wa height wastani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ati amepiga mtu mke wake tena. Huyu kwani inabidi uhoji huyu mwanamke, ulikuwa umemfanya nini? Hiyo si umeadmit tayari kwamba hukupigwa bure. Amen. Unapomuuliza kwamba ulikuwa umemfanya nini, inamaanisha kwamba kama umepigwa ulikuwa uko na kosa. Maanake ninavyomuona yule, hapana, hawezi piga mtu hivi hivi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa uletewe mtu kama Steven, unajua huyu ukijaribu kumwongelea asiye kadharau kidogo, anajiona kwamba ni mfupi, ndio maana unadharau. Bwana Yesu asifiwe. Sasa paka Anaingia kwa mtu kama yule, anaingia alafu anajifanya. Ukikaa na Beni hapa anakuhubiria na kuchapa chuo. Tena utubu dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
La kushangaza ni kwamba dhambi moja yapo hampendi mkewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Dhambi moja wapo hampendi mkewe. Maana ndani yake mna mnyama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na huyo mnyama kawaida yake ama tabia zake ni kwamba huchukia wakwao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mnyama mmoja anajua tu huwa anachukia wakwao, ni mburukenge. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mburukenge anachukia wakwao, maanake hadithi zinasema kwamba hata mama yao huwa anawachukia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui kama mlisikia hizo hadithi. Wengine wanasema kwamba mburukenge huwa anatokana na kobe yule baharini, anazaa mayai vizuri, alafu yakianza kuanguliwa na atakayeenda msituni mburukenge, atakayeenda kule majini anageuka kikobe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu kila mmoja hivyo ndio ameanza maisha yake kivyake, hakuna family tena. Family inaishia pale wameanguliwa. Amen.
Amen.
Uliona wanatembea pamoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa roho hizi za wanyama huingia wanadamu, alafu zikabadilisha mtu akawa kama mnyama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tabia mojawapo ambayo nilikuwa nikiangalia ambayo ni universal, Bwana Yesu asifiwe, inayotokana na wanyama ni kwamba wanyama wote hawavai nguo.
Amen.
Amen. Naangalia dunia ya sasa, dunia mnyama umeingia, wote wanatamani kutembea uchi kuliko kuvaa nguo. Amen.
Amen.
Ambapo walikanywa kwa matendo. Mungu aliwakanya kwa matendo. Adamu alipokuwa anajiona yuko uchi, akatoroka akaenda mahali. Biblia inasema kwamba kitu cha kwanza ama mnyama wa kwanza kuuawa hapa duniani aliuawa kwa ajili ya kumtengenezea vazi Adamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii inadhihirisha kwamba Mungu hapendi watu ama wanadamu watembee uchi. Amen. Lakini kwa sababu ya unyama ulioingia wanadamu tena wanatamani kutembea uchi kuliko kujistiri. Amen.
Amen.
Sasa hiyo roho ikikaa ndani ya huyu mtu, unatarajiaje? Umwambie vaa vizuri asikusikize, na yeye anajua hiyo ndio tabia ya kwao. Amen.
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 Roho za wanyama zikikaa ndani ya wanadamu zinabadilisha mwanadamu anakuwa kama mnyama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na jambo hili si kwamba ni geni linaanza leo, ni jambo ambalo lilinenwa zamani. Bwana Yesu asifiwe, kwamba hata yule mpinga Kristo atakapokuja bado atabehave ama atakuja kwa mfano wa mnyama. Bwana Yesu asifiwe. Aingie ingie na tabia hizo za kinyama kinyama. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama tunasema kwamba ni zamani hizo za siku za mwisho, Biblia inasema kwamba haya mambo yanatendeka kwa siri. Amen. Ni siri gani basi? Ndiyo haya ambayo tunayaona leo kwamba mwanadamu anachukia ndugu yake kama mburukenge. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwanadamu anachukia kujistiri mwili wake, ili hali Mungu anataka ujistiri vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ile roho ndani yako inakuchochea hayo. Amen.
Amen.
Ni utangulizi. Nataka tu uandike jinsi roho za wanyama zinavyoingia watu. Tunazipataje ama zinatuingia vipi hizi roho? Tutakuja kuendelea Jumapili ijayo.
Hizi roho zinatuingiaje sisi watu tuliookolewa, sisi watu ambao ni wanadamu, alafu sasa tunageuka tunakuwa na unyama ama wanyama, inakuwaje kuwaje? Ya kwanza, zinatuingia kupitia kwa kunywa damu ama kula damu ya wanyama. Biblia inakataza kula damu ya wanyama, sababu hiyo damu ni uhai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka nikupeleke mbio tu, hiyo ni summary. Tutakuja kuendelea kutafsiri zaidi Jumapili ijayo. Lakini Yesu Kristo akiwa anatangaza wokovu hapa duniani na wakati wa kuondoka anasema kwamba inyweni damu yangu, na yeye atakayeikunywa damu yangu yeye anao uzima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaliamini hili?
Amen.
Sasa hilo lina tafsiri kwa nini Mungu kutoka kule mwanzo Agano la Kale anasema kwamba usinywe ama usile damu ya mnyama. Kuleni, chinjeni, lakini damu ya mnyama msile. Bwana Yesu asifiwe. Maana hiyo damu ndiyo inabeba uhai, inabeba uzima. Kwa hivyo ukila hiyo damu umekula uhai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na umekula uhai wa nani? Wa mnyama. Anaenda kukaa hai ndani yako, anakubadilisha kutoka kwa utu wako, unaanza kuwa yule mnyama yule ambaye ulikula. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui hii ilikuwa inakuwaje kuwaje, lakini kule kwetu kulikuwa kuna mnyama mmoja ambaye ni hatari kubwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu mnyama simjui kwa lugha nyingine, namjua kwa Kigiriama, nitasema tu hiyo jina. Lakini tabia zake ni kwamba ukiingia kule msituni, akisikia unamkaribia, atakimbia mbio, alafu kanasimama, kameanza kusinzia tayari. Yaani hatua chache kakisimama tukameanza kusinzia. Sasa hadithi zile ama habari zile za kule kwetu Ugiriamani, kawa nasema kwamba mama mjamzito akila mnyama huyu atakayezaliwa kwisha. Eje. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mlisikia hiyo ama mnaanza kuisikia kwa Pastor Thomas?
Tunaisikia.
Anaitwaje? Mlisikia?
Anaitwa Fugu.
Fugu. Watu wenye wanamuitaje? Haya, ni hiyo majina hiyo. Yaani unazaa mtoto kwa sababu ulikula fugu, unazaa mtoto kila wakati kanataka kusinzia. Thomas, Thomas. Kanaanza kunyonya mara. Bwana Yesu asifiwe. Kila mara. Sasa njia mojawapo ambayo inafanya roho za wanyama kutuingia sisi wanadamu ni kwa kula damu za wanyama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si tumezikula sana, ziwe za kukaushwa, ziwe za kukunywa kama Wamasai na kadhalika na kadhalika. Hapa ndio tutakuja kukutana na mtura sasa. Shauri yako kama mlaji wa mtura, usije ukanibebea mawe. Neno la Mungu linasema. Njia ya pili ambao roho za wanyama zinaingia wanadamu ni kwa kufanya mapenzi ama kulala na wanyama. Biblia katika mambo ya Walawi inasema kwamba ni chukizo mwanadamu kulala na mnyama ama kufanya mapenzi na mnyama. Amen.
Amen.
Mlisoma hayo? Sasa nitakuleta tena katika Agano Jipya ambapo inasema kwamba je, anayeungana na kahaba si kahaba? Bwana Yesu asifiwe. Yaani wakati wewe unaenda kule unazunguka, Unaenda kulala na kahaba, umekuwa mmoja pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi kama utaepuka kahaba alafu uangukie kwa mnyama, umekuwa mnyama pamoja na huyo mnyama.
Naye.
Amen. Na roho yake ndani yako. Utasafiri mpaka utaenda Gongoni. Utasafiri, utakata nauli ya ndege, utaenda Nairobi for one night. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Afanye mapenzi, kesho urudi kazini. Maana umelala na mnyama ambaye tabia zake ni mbovu kama dogi. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi walifuga maumbo hapa? Free range. Si wafugaji. Dani, hata wewe pia. Bwana Yesu asifiwe. Unafuga kaumbwa hasa kama mwanaume. Sijui. Lakini kwa sababu unakaachilia achilia, siku mbili tatu unaweza ukakosa. Kumbe kametoka hapa kameenda Mokowe kutafuta mpenzi. Na kamekwamilia huko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Roho ya mnyama. Alafu sasa wewe unaenda kulala na mnyama kama huyu. Hiyo roho hiyo ikuingie. Uone kama utatulia. Nauli ya ndege haitakuwa ghali kwako. Utaenda Nairobi, piga hesabu kwamba kesho asubuhi ninaingia kazi saa 3. Ndege ya kwanza inalandi hapa saa 3. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo nitatoka na ya jioni nikalale Nairobi kukutana na mpenzi wangu, kisha kesho nimefika hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana hiyo roho haikupi kutulia. Halo.
Amen.
Sasa jiulize, ushapitia hayo? Wote hawa ni wazee. Katika ujana ushapitia? Njia ya tatu, kuitwa majina ya wanyama ama kutumia majina ya wanyama kwa wanadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huku kwetu kuna majina ya wanyama. Kule Ubaluani tayari wanyama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mama Kemeri, wanyama, alafu na nani mwingine? Nyoka. Huku kwetu kuna nyoka. Huku kwetu kuna mtu anaitwa nyoka. Huku kwetu huku. Hata mimi nishaisikia sasa. Asante sana brother. Huku ni kwa Mijikenda kuna mtu anaweza bandikwa jina la nyoka. Na I'm very proud. Nyoka huyo kutambaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilipokuja hapa Lamu nikasikia msemo mwingine. Hii si jina ya mtu mmoja, lakini sijui tuiite title Simba. Si kweli? Simba. Huyo ni Simba. Vipi Simba? Bwana Yesu asifiwe. Laiti ungejua huyo Simba anakaaje. Anakula hata visivyopikwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuitwa majina hayo kunasababisha pia roho za wanyama kuingia kwa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa ninajifundisha hili kutoka kwa watu wa kule India. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa India wanaita Mungu wao ama wanafanya maombi yao namna hii. Kama ni Mungu wanaanza kuita Buddha Krishna, Buddha Krishna, Buddha Krishna, Buddha Krishna, Buddha Krishna. Yaani inaitwa enchantment. Wanataja hiyo jina mara nyingi na kwa ghafla nguvu zinakuja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa wakati tunakuita nyoka, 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 ile roho ya nyoka, alafu unaanza kukaa kinyoka nyoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni ya tatu hiyo, kuitwa majina ya wanyama. Roho hizi pia zinaweza kuingizwa kwetu na waganga ama waaguzi. Bwana Yesu asifiwe. Wakina nani?
Waganga.
Waganga na waaguzi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waganga hutumia damu wakakunywesha. Niwaambia hata mimi pia nilikuwa kwa kule na niliona kwamba damu wanachukua ile miti wanakoroga koroga, wanavuga vuo, alafu umeitishwa kuku mwekundu, anakatwa kidole, huyu mwingine tutafuga, anakatwa kidole, manake kinachohitajika ni damu peke yake. Ile damu chui pale kwa ile nguo, kisha unaambiwa haya, sasa shuka hii utakunywa kidogo na nyingine utaoga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waganga wanatuingishia roho za wanyama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wanatuingishia kwa njia mbadala mbadala. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwanza ni hiyo ya kukunywesha, ya pili watakutengenezea hirizi, ukiangalia ndani yake kuna manyoya ya wanyama.
Amen.
Watakutengenezea hirizi kwa vitu vile vile, kwato za wanyama ama kucha za wanyama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo kila wakati wewe unalala na wanyama, unatembea na wanyama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hii ile roho ya mnyama ikayo katika ulimwengu wa siri, ikizunguka inakuona kwamba you are the best friend of an animal, inakaribiana na wewe pia, inaanza kutenda kazi kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wameita roho ya mnyama, wakaweka alama kwamba huyu mtu tumemwekea roho ya kuku. Roho ya kuku ni gani? Morris, tusaidie haraka haraka. Tabia.
Chakura chakura.
Wamenyamaza wote. Roho, tabia ya kuku. Ehe.
Chakura chakura.
Kuchakura chakura, yani hatosheki mpaka haribu ndio wale. Haya, tuendelee mwingine. Hana aibu. Ya pili, ya tatu.
Mwoga.
Mwoga. Hiyo ndio roho kubwa ya kuku. Kuku ni mwoga, kila atakapotajwa kuku ni mwoga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu nyingine moja ya kubwa ni mwongo. Bwana Yesu asifiwe. Kama ukianza kuona mtoto wako anaiba sukari akifuta midomo, hiyo ndio ya kuku. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namwekea hapo chakula, anakuja anakula ta, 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 ta. Anaondoka, anafika huku, kumbe hajakula kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Roho ya kuku tunaingiziwa hizo na waganga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa wewe umekaa kila mahali, kila kumbe mganga alikudunga hiyo roho ya kuku ili kila siku unakimbilia kwake, akichukua cha kwake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisikia chakula, hata kama ni mfuko, kwisha mimi nimevamiwa, hii rizi yangu imeisha nguvu, ngoja nirudi kwa mganga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unarudi huko, anakwambia hii nayo ina fungu lake. Amen.
Amen.
Kuna wale wa siku hizi wa kujichora. Bwana Yesu asifiwe. Tattoo. Tattoo. Hii ndio ile ya siku hizi kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila mchoro una maana yake katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikayapata haya zaidi ya pale kwenye mafundisho ama maandiko, nikayapata wakati nikiwa ninaombea mtu alikuwa Illuminati. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaniambia, unajua nini? Kule huwa tunapandishwa rank mpaka rank nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia, sasa utajuaje huyu ni wa rank hii ama ni wa kiwango hiki na huyu? Akaniambia kwamba vitu viwili. Ya kwanza, uko na Mungu wa hiyo rank hiyo. Kwa hivyo unaweza pewa Mungu wa kunguni, ukawa unaabudu kunguni, ukatoka hiyo level hiyo, ukaletewa inzi, ukatoka hapo ukaletewa sasa kakuku. Na katika rank hiyo pia kama kuna alama utawekewa katika mwili wako, inakuja kwa jinsi ya huo ufalme huo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tattoos.
Alafu ikadhihirika kwa mwingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii si kwake yeye, lakini nashukuru Mungu kwa sababu alikuwa ananifundisha. Mwingine tu usiku amelala, anaamka amewekewa alama kwa paja, akaitafsiri ile alama, akaona ni kama ni kucha za paka. Alizijuaje? Bwana Yesu asifiwe. Wala hakusikia kwamba ameng'atwa na paka ama amegwarwa na paka huo usiku, lakini alipoamka akasikia kwamba kuna maumivu mahali kwa paja. Kuangalia hivi akaona amegwarwa, alafu akatambua kwamba hizi ni alama za paka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivi mkono wa mwanadamu ukiwekelewa hapa hauwezi tofautiana na wa mbuzi. Bwana Yesu asifiwe. Vina tofauti. So alipochunguza akaona ile size ya kile kiganja ilikuwa ni ya paka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na pakapona, pakaacha zile alama hivyo kama makovu. Sasa wakati akiombewa ndio ikadhihirika kwamba ilikuwa ni alama kutoka ulimwengu wa giza. Bwana Yesu asifiwe. Amekuja kuwekewa. Nimesema tunazitaja, nakuja kuongea zaidi baadaye. Njia ya sita, kuumwa ama kuumwa na mnyama. Hii inaweza tendeka katika uhalisia wa mwili. Unaumwa na mbwa, paka, inge na kadhalika, wadudu wote wanaouma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inaweza fanyika pia katika ndoto. Unaota umeumwa. Mara zingine ndoto hizi zinakuwa halisi kabisa. Unaota umeumwa na ukiamka unaona alama, kama vile huyu ambaye nimesema kwamba yeye hakuota, lakini alipoamka ndio alisikia maumivu, akiangalia akaona zile alama. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mwingine ataota kwamba anaumwa, alafu akiamka anaona kuna alama kweli. Mwingine ataota ameumwa, lakini hataamka na alama, lakini anahisi maumivu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwingine anaweza akaumwa na nyoka, na kawaida ya nyoka akikuuma inakuwaje? Wananchi, unasikia uchungu, alafu baadaye anatambaa kwa mwili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa uliota katika ndoto nimeumwa na nyoka, ulipoamka aidha uliona alama ama hukuona alama, lakini sasa unaanza kusikia kabisa zile dalili za nyoka anatembea kweli kwa mwili wako, anaenda sijui aliniuma kule chini kwa kidole. Sasa huwa nasikia anatembea mpaka huku juu, alafu anateremka tena anarudi huko. Bwana Yesu asifiwe. Habari hizi ni mpya eh? Mshaisikia? Sasa katika ulimwengu wa roho, roho ya mnyama huingizwa kwa jinsi hiyo ndani yako, na usipoitambua itaendelea kufanya kazi ndani yako, na zina athari zake. Takuja kuangalia pia hizo athari za kuwa na hizo roho za wanyama. Ya saba, kuabudu wanyama. Hii nayo unaipata sana zaidi kule kwa Wahindi, huku kwetu kidogo, lakini hata huku kwetu pia ipo bado. Tembea huko wafuga majini na wanaotumia mizimu, utaenda kukuta vitu kama hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuabudu wanyama. Wanyama wanaabudiwa kwa njia ya sanamu ama wakiwa live. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapewa mnyama na unamwabudu, hiyo ndio anakuwa Mungu wako. Amen.
Nilipokutajia habari za huyu aliyekuwa amejiunga na kundi la Illuminati, nikakwambia kwamba alisema ili katika kila daraja atakalopandishwa anabadilishwa Mungu na anapewa kamnyama ambako huyo ndiyo Mungu wake. Lakini huyu mnyama si ni ishara tu, ndani yake roho inayofanya kazi ni ya nani? Ya Ibilisi Shetani. Amen. Ya mwisho hii nayo ni ya kisiku hizi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zile movie ambazo tunaangalia, movie, video na cartoon. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa anaanza kuniangalia, ananishangaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zinaniambukizaje mimi hizo movie? Hii nitakupatia kitabu usome, alafu ukaendelee kukitafakari. Kitabu cha Ayubu. Movie za kutisha pamoja na katuni zinaingiza roho za mapepo ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitabu Ayubu 3:25 mpaka 26. Anayefika hapo haraka tusomee, alafu tutaendelea kukitafakari tukiwa majumbani kwetu.
Kitabu ni cha Ayubu mlango wa 3 mstari wa 25. Nasema, maana jambo hilo nichalo hunipata.
Rudia.
Maana jambo hilo nichalo hunipata.
Nilichalo.
Maana jambo hilo nichalo hunipata.
Maana jambo hilo nichalo ama nilichalo hunipata.
Nalo linitialo hofu hunijilia.
Nalo linitialo hofu hunijilia. Yaani kitu kile ninachokiogopa ndicho hunipata na kunijilia. Ehe.
Mimi sioni raha, wala situlii, wala kupumzika, lakini huja kwa ajabu,
Mimi sioni raha, wala situlii, wala kupumzika, lakini
huja taabu.
Huja taabu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani situlii baada ya kuwa nimeogopa na kile ninachokiogopa kikanivamia kikaingia ndani yangu, ninapata taabu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa umeona movie kabisa, wengine wanafika mahali pale wanapiga kelele. Siku moja tukawa tuna act drama kule Malindi, kanisa la Light of God. Hapo ndio nilijua kwamba ndugu yangu alikuwa na mpenzi. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa sijajua. Amen. Sasa bradhangu mdogo wa huyu anaitwa Lawrence, wale walienda kule Mpeketoni kwa sherehe walimuona. Bwana Yesu asifiwe. Akawa amepewa ile nafasi ya kuwa act kama Yesu. Na ujue sasa Yesu anagongelewa msumari msalabani, na akacheza kama Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na wale wanajeshi nao wakawa kweli kweli hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa mchezo ukaanza. Yesu anaanguka na msalaba akiinuka, lakini alipofikia pale msalabani amefungiliwa pale misumari kama nasikia mpenzi anasikia kwamba mtu wangu alikufa. Bwana Yesu asifiwe. Akashindwa kuvumilia, piga kelele pale ndani ya kanisa. Ha? Si mchezo. Amen. Akaanza kulia jamaa. Watu wakajiuliza hapo nani? Amen. Ndio tukajua, oh, kumbe ni mpenzi wake. Ameanza kuona anaachwa yatima ambaye. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaona mtu anaangalia movie inatisha mpaka anapiga kelele, lakini ataendelea kuangalia, si ndio? Yeah. Atajikaza imalize. Alafu usiku unafika unaingia, mtu huyo bado anaanza kupiga nduru tena huko. Ni amani hiyo?
Nasema ni ndoto za kukumbuka tu. Roho imeingia, alafu hiyo ndio imefanya generation hii ya leo kuua si kitu kwao. Bwana Yesu asifiwe. Huko hatuna watoto wadogo wa kiume wengi wengi, lakini kule ambapo kuna basi, hey, baba ninunulie bunduki, alafu sasa mnunulia ile bunduki toy, si wakuke, anaanguka. Kesho ni wewe mama na baba, anakuinulia ta, anatarajia uanguke, kama hautaanguka na yatua. Kama nikijua imetendeka ukweli atajua baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Maana hiyo roho ya uuaji imeingia ndani yake. Aliizoea wapi? Aliizoea kwa kuangalia cartoons, kwa kuangalia movies, na ikamwingia ikakaa ndani yake. Haoni kwamba ni jambo baya tena. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame kwa miguu yetu wakati umeisha. Kama una njaa ya kusikia haya mafundisho ili ya kukomboe mahali na kutoa mahali, unapotembea hapa duniani uanze kuangalia watu uone hii, kumbe hata hii ni roho ya mnyama ndio inamsumbua huyu. Bwana Yesu asifiwe. Wachungaji mara nyingine tunapata shida, tunang'ang'ana na mtu, umemhubiria injili, anakuja kanisani, kesho amerudi kule. Dogi anafanya hivyo, anarudia nini? Matapiko. Bwana Yesu asifiwe. Umeenda kumtoa kule, umemleta kwa chakula kizuri, kesho anarudia matapishi. Bwana Yesu asifiwe. Nguruwe umemchukua, alikuwa ameharibika, umemuosha, umemtengeneza vizuri, kesho anaenda kugaga hapo matopeni tena. Sasa utalia kama haujatambua roho gani inafanya kazi ndani ya huyu. Amen. Ukishatambua mambo yanakuwa rahisi. Amen. Kwa leo tukomee hapo. Nimesema kama una kiu na njaa ya kuyajua hayo yanayoendelea katika roho na jinsi gani unaweza kubadilishwa kutoka mwanadamu mpaka kuwa mnyama, na jinsi gani roho za wanyama zinaweza zikaathiri maisha yako, tupatane kipindi kijacho ambacho ni Jumapili ijayo baada ya asubuhi. Inamisha kichwa chako, nitaomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru kwa sababu wewe ni mwema, unatupenda na unatujali. Tuko mbele za uso wako, ewe Mfalme wa Falme, tunaomba neema tu ikiweze Bwana kututosha, ukatufunulie zaidi Bwana mambo ambayo Mfalme uishiye mbinguni yamekuwa Bwana yakidhihirika wazi, lakini kwa kukosa ufahamu hatujayajua, hatujayaelewa. Mungu, tunahitaji Bwana kuelewa, tunahitaji Bwana kujua, tukajue Bwana roho zitendazo kazi Bwana katika dunia hii, roho zitendazo kazi Bwana katika maisha ya watu, ili ya kwamba Mfalme, kama si roho wako ewe Jehova, tukapate kutambua na kuweza Bwana kuepukana nazo, na tukaweza Bwana Mfalme kujitenga nazo na kuishi Bwana maisha yanayokupendeza wewe. Wewe ni mkuu mno Mfalme, ambaye Bwana unaweza kututengeneza vile wewe mwenyewe unapenda Mfalme, ukatufinyanga hata kama Mfalme tumevunjika vunjika, ukatufanya kuwa vyombo vipya Mfalme. Tunahitaji hayo e Bwana, maana ewe Mungu wa mbinguni, yale ambayo Bwana yanaendelea katika ulimwengu huu ni magumu, lakini kwa macho yako ya rohoni utaweza Bwana kutuwezesha kuyatambua. Na kushukuru kwa sababu Bwana ya wakati huu, na kushukuru Bwana kwa muda huu, na kushukuru Bwana kwa kutuelekeza Bwana kulisoma neno hili na fundisho hili. E Mungu, utatupatia muda wa kuweza Bwana kuliendeleza na kuweza Bwana kulielewa zaidi, ili ya kwamba Bwana tukapate kukombolewa kutoka na Bwana na ufalme ule wa yule mwovu Shetani. Baba, tukakuishie wewe. Himidiwa na utukuzwe kwa sababu wewe ni mwaminifu. Ni kwa jina lako Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen.